Kibali cha makazi au green card, ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi. Mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani, raia wa Marekani akikupenda, kama ni mwanamke au ni mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa, ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi nimeziona. Na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako. Na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaja kusupport Watanzania wenzako. That is.
Lakini moja ya vitu ambavyo mimi nilivipenda sana ulivyoenda ni namna zile ambavyo ulikuwa unafanya interview na watu tofauti tofauti. Niliona ulifanya na mwanajeshi, ilikuwa interview bora sana nilitazama. Pia ukatupeleka sehemu ambapo P Diddy alifungwa na nini, gereza ambayo yupo. Ulitupromise pia interview na nani Roma pia. Sikuiona Baba Levo, ilikuwaje?
Hatukuweza kufanya interview na Roma. Kwanza tulikutana naye Roma, tulikuwa tuko kwenye mambo yetu yale ya kusukuma mikeka. Tukapiga naye story, tukapiga nini, tukala, tukanywa, tukaenjoy. Kesho yake mimi nilikuwa nasafiri kurudi, nilikuwa natoka Washington sababu Roma yuko anaishi Washington DC. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Washington, nilikuwa narudi New York, kisha nilikuwa naenda Texas, Houston, Texas. Kwa hiyo timing nikaikosa basi, lakini all in all, inshallah mwezi wa 12 narudi tena Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapata interview za watu wengine tofauti tofauti. Bado kuna Watanzania wako kule ambao hatujaongea nao, wakina Vanessa Mdee, wakina nani, wale madogo walikuwa na kina Ebitoke. Wako watu wengi wapo kule, wapo wale madogo walimtoroka Diamond, wakina Bajuni, H Bajuni, wako wote, tutapiga nao story na nini na vitu vingine vitaendelea huko Marekani. So bado uga ni mrefu.
Lakini utuambia maisha ya Roma kidogo sio mazuri kiasi hicho.
Let's concentrate kwenye Alkachako. Au sio bana? I think kama Alkachako ndo mchongo. Yes. Kama kuna mtu mwingine ana swali, baba.
Swali langu la product ambayo umeitoa ni maono mazuri sana, lakini tumekuwa tukiona watu wengi sana wa Tanzania wanaibuka na product nyingi, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuendelea kwenye competition ya dunia inavyokwenda. Tumeona kuna baadhi ya watu washatoa karanga nini, perfume, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tukaona bado vimeshaishia njiani. Sasa wewe ni strategies gani ambazo umeziweka kwamba zitakufanya usurvive kwenye marketing ambayo ipo saizi na mpaka marketing inayokuja?
Yes, ni kweli wasanii wengi wamekuwa wanaanzisha product na zinawashinda. Sababu ni moja tu, hawana hela. Na msanii akiwa hana hela, ili kuendelea kuzalisha hiyo biashara inakuwa ngumu kwake, kwa sababu watu wanaozalisha hiyo biashara wanataka fedha na msanii anakuwa hana hela. Mimi kazi naenda kuifanya, kampuni nafanya nao kazi hii ni kampuni ambayo hela ilizonazo inaweza kununua nyumba zote za wasanii Tanzania walizopanga na wanazomiliki. Sijui kama unanielewa. Kampuni nilionayo na ufanya nao kazi. Kwa hiyo na uhakika 100% kwamba kazi ya kuokoa maisha ya Watanzania na kutumia nishati salama itaendelea kwa miaka dahari. Alkachako utakutana nayo leo na tutakutana hapa baada ya miaka 15. Nitakwambia na sherekea miaka 15 ya uzinduzi na matumizi ya Alkachako Tanzania. Kwa usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Tushaliangalia walipokosea wenzetu na sisi tumeenda mbele zaidi more than wao wanavyofikiria. Wewe washauri tu wa Tanzania watumie Alkachako. Yeah.
Sawa. Baba Levo, your first time hiyo tour yako ya Marekani kule, Labda utuambie hali ya mziki wa Tanzania, Bongo Flava na wasanii ipoje kule Marekani?
Marekani nyimbo za Watanzania zinapigwa na sio wote, lakini nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo, na nani?
Nandi.
Kina Jay Melody,
Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani.
familia.
Kwa hiyo sasa mbona hujasikia wangu sasa mume wako tulisikia wake. Lakini nini? Mbona ujikiti kwa mmeo?
Kwa ukubwa sana ni zinasikika.
Yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa. Kwa mfano Diamond ndo kachakaza kabisa, Koma Sava inarudiwa ni cheki cheki koko koma sa koko koko koko. Imekaa hivyo na huwezi kuzuia, utamzuia Diamond, yule ni Lukuga. Na nishawaambia Lukuga maana yake ni kimbunga. Ni kama tsunami. Sasa utazuia tsunami? Huwezi.
Sawa.
So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine,
Mi naomba nimalizie pia hili, kuna jambo sasa hivi linaendelea pia kati ya unayemwita mamako Zuchu pamoja na Wakazi kidogo. Kuna sintofahamu kwenye mitandao Baba Levo, labda kama umeiona utuwekee sawa hapa.
Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa Zuchu kosa alilofanya, ndio maana unaona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa speed na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nao kufanya nao kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic Builders, tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama Silent Ocean ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri hao ma influencer wanakuja kufanya kazi kwangu, na walipa wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video utazipost post kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najua mimi ni bora, na washauri ma influencer wenzangu wafuate Hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalia category ya my influencer, wanipigie kura ili tuweze kuchukua hiyo tuzo mapema. Yaani nataka tuzo tuichukue mapema kwa sababu tumepewa nafasi, ndio mara yangu ya kwanza nashiriki na natakiwa mara yangu ya kwanza kuchukua tuzo kama influencer bora. Namiliki kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 23 Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na sasa hivi naenda kuuza Alkachako ambayo nitakuwa na wafanyakazi ambao nawalipa zaidi ya 3,500. Hiyo ndio unajua ni kama najua kama bahari fulani. Hii inaenda mtaani Tanzania nzima, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kutakuwa kuna watu ambao wanauza na tunawarudishia percent zaidi ya 3,500 ambao watakuwa wanafaidika kwa Alkachako kwa biashara hii, lakini pia wafanyabiashara mamilioni ambao watapata faida kwa kutumia bidhaa yangu ya Alkachako. So I'm the best. Nendeni kwenye Consumer Choice Awards, nendeni mkapigie kura, na tutaweka link kwenye bio ili uweze kuingia ujisajili kwa kutumia email yako and then piga kura ili tuweze kuchukua tuzo. Umeona bana, ya moja kati ya mainfluencer bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo machache.
La mwisho, Baba Levo, ukikompea tuzo za Tanzania Music Awards na sasa hivi upo kwenye Consumer Choice Awards, nataka uzungumzie namna ambavyo uliona changamoto kwenye zile tuzo na utamani kuziona kwenye hii Choice Awards.
Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalao. Yaani zilikuwa ni tuzo za kuoneana huruma. Yes, kufanya huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu akiongea hivi, huyu amjibu, yani wajibizane wasanii wenyewe ili waandaaji wa tuzo BASATA wenyewe wajifiche zao pembeni. Kwa hiyo baki ukisema hii tuzo Nandy hakustahili, mashabiki wa Nandy wanakuja, mnabishana za Nandy na Zuchu, mashabiki wa Nandy na Zuchu wanabishana, BASATA wanakuwa hawapo. Ukisema hii tuzo Diamond hakustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, BASATA wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalao ya Amina. Umeelewa vizuri? Walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni siku 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi wanatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua ni nini ambacho kinaendelea. Basi kwa kusema hayo machache, naombeni muende mkawaambie Watanzania Baba Levo ametuletea Alka Charcoal. Nadhani unaiona hii Alka Charcoal.
Mkaa wa kikaboni.
Mkaa Wa kutengeneza ambao unaenda kulinda afya za mamilioni ya Watanzania, mamilioni ya Waafrika, mamilioni ya watu kutoka kila kona duniani. Alka Charcoal ndio mkaa ambao unaenda kuokoa pesa za Watanzania ambao alikuwa anasema anapotumia 600,000 kwa ajili ya kununua mkaa, this time atatumia 100,000 tu peke yake, itatosha kuweza kupika. Pisi ya Alka Charcoal hii, pisi moja ya Alka Charcoal ukiivunja vizuri inapika maharage yanaiva, na sio ya Mbeya yale maji mara moja, leta ya Kasulu maji mara 11, utaongeza maji, mkaa hautobadilisha. Alka Charcoal au sio bana? Alka Charcoal ndo inaenda kuokoa fedha za Watanzania. Kwa kusema hayo machache, asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.